Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma baad. Hii ni silsila ya kipindi cha tatu cha kuelezea namna ya kuswali kwa mgonjwa. Tumesema kuwa sampuli ya kwanza ya kusimama ni inaitwa al-intisab, na intisab manake ni mtu kusimama kuelekea kibla, uso wake umeelekea kibla, kifua chake umeelekea kibla, naye amesimama mwili mzima umeelekea kibla. Na hivyo ndivyo Muislamu atakaniwa asali akiwa ni sala ya fardhi au sala ya sunna. Ikiwa hawezi kwa sababu ya ugonjwa, maradhi, udhaifu na kadhalika. Sampuli ya pili ni inaitwa al-inhina. Al-inhina ni kuwa mtu anategemea mbele kidogo, badala ya kusimama wima, ameelekea mbele kidogo, lakini kuelekea hivyo ni kwa sababu hawezi kusimama akiwa wima, na pia asibend mpaka ikawa amefikia hadi ya rukuu, itakuwa haifai. Anhina ni kuelekea mbele katika kusimama, na ni kwa sababu ya uzee, ukongwe. Mtu akiwa mzee sana mpaka mgongo wake unapeta au una bend. Na kwa sababu hiyo ya dharura hiyo ya uzee, ya udhaifu na kadhalika, akawa anaelekea mbele kabisa. Hiyo ni hali ambayo yaruhusiwa, lakini asibend mpaka ikawa amefikia kiwango cha rukuu. Hiyo ni sehemu au sampuli ya pili katika kuswali. Sampuli ya tatu ni mtu kuegemea au kutegemea bakora au gongo au mfano kama huo. Na hivi masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakifanya, na kama ilivyopokea na Ata rahmatullahi alayhi asema, kana ashab rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yatawakkauna ala al-asa fi salah, ilikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakitegemea bakora hali ya kuwa wako katika sala. Na hii sio asli, ni kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya udhaifu, na kwa sababu ya hawezi kusimama wima, lakini asli ni kuwa mtu katika sala asimame wima. Kwa hivyo hiyo ni sampuli ya tatu ya mtu kuswali kwa kusimama hali ya kuwa ametegemea bakora au gongo. Wallahu a'lam, kama ilivyothubutu katika hadithi ya Ata rahmatullahi alayhi akisema kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiswali hali ya kuwa wakitegemea bakora. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.